Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Tanzania yetu, amani kwanza. Ndugu Ayubu Sanga, Mkurugenzi Idara Kuu, Mheshimiwa Dr. Athumani Futakamba, Naibu Waziri Mstaafu, mbunge, nisemeje mstaafu au wa zamani? Kwa hiyo niseme mbunge wa zamani, viongozi wa idara kuu, mipango, fedha, uchumi na utekelezaji, ndugu viongozi, wakurugenzi, manaibu wa idara mbalimbali mliopo hapa, ndugu viongozi wenye viti na manaibu wenye viti wa sekretarieti za mikoa, wenye viti na manaibu wenye viti wa kamati maalum za mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zake, Profesa Rejoice Ndalima, Dr. Terry, mama yangu, mara nyingi nikikuona huwa nafarijika sana. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yangu ni ndogo ya kufungua kikao hiki, najua ni kikao cha kazi, ili muendelee na yale ambayo yamepangwa kuzungumzwa leo hii. Lakini nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia wote afya njema na uzima na kutuwezesha kukutana siku hii ya leo. Aidha, naomba niwashukuru waandaaji wa kikao hiki kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa bodi ya wadhamini ndugu Alhaji Azim Dewji. Napenda kupongeza Idara Kuu ya Mipango, Fedha na Uchumi kwa kuandaa kikao hiki muhimu kinacholenga kujadili, kupanga masuala yenye umuhimu mkubwa kwa maendeleo ya taasisi yetu ya JMAT hapa nchini kwa ujumla. Kikao kazi hiki ni fursa muhimu kwa kila mmoja wetu kuchangia mawazo, kutoa mapendekezo, kuimarisha mikakati ambayo itatusaidia kufanikisha malengo yetu ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kikao kazi hiki ni fursa muhimu kwa kila mmoja wetu kuchangia mawazo yake. Mawazo ni muhimu sana yatakayoelezwa, lakini mjadala utakapokuwa wazi ni muhimu kila mmoja wetu kupata nafasi ya kuchangia. Kama kauli mbiu yetu inavyosema, idara ni injini ya kukiwezesha chombo chetu kwenda mbali. Ninyi ni timu na mategemeo makubwa ya JMAT. Katika kazi mnazozifanya, kwanza mfikie malengo mtambuka ya JMAT ili msaidie kuimarisha uchumi wenu binafsi, uchumi wa JMAT na uchumi wa nchi yetu kwa ujumla. JMAT inategemea nguvu yenu kama injini iliyotengenezwa katika gari. Nyinyi ni injini katika gari ile, bila injini mambo hayaendi. Kwa hiyo JMAT inaamini kwamba nyinyi ni injini ili kuhakikisha malengo ya kuanzishwa kwa taasisi hii yanafikiwa kwa kujitegemea zaidi kuliko kuwa wategemezi wa misaada na kuomba huku na kule. Ndugu wanasemina, katika mazingira ya sasa ya kiuchumi Idara zote na kamati maalum zina haja ya kuwa na mipango thabiti, matumizi bora ya rasilimali na utekelezaji wenye ufanisi wa miradi yetu ili kuhakikisha tunaendelea kuleta mabadiliko chanya katika maisha ya wananchi. Ni wazi kwamba majukumu ya idara kuu ya mipango na fedha ni mazito na yenye mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi. Mipango hiyo inaweza kuakisiwa na kutekelezwa katika idara zote za taifa na katika kamati maalum za mikoa, wilaya na hatimaye kata, ili kazi zetu ziwe na ufanisi endelevu. Na ili kupata ufanisi endelevu lazima tuzingatie mambo matatu. Kwanza ni uendelevu wa rasilimali zetu. Tuhakikishe kuwa tunatumia rasilimali zetu kwa njia endelevu ili kuwanufaisha kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Rasilimali hizo ni rasilimali watu, rasilimali fedha na rasilimali malighafi tulizopewa na Mwenyezi Mungu. Ya pili ni uwajibikaji wa kifedha. Matumizi ya fedha lazima yawe ya uwazi, yachangie moja kwa moja katika kutatua changamoto zinazowakumba wananchi kupitia kuimarisha mifumo ya kuwainua vijana, wanawake, walemavu na wananchi wengine katika shughuli za kuwaongezea kipato. Ni kuimarisha uchumi wa ndani. Tuweke mkazo kwenye miradi inayochochea ukuaji wa uchumi, uundaji wa ajira na uboreshaji wa huduma za kijamii. Kuna msemo wanasema hisani huanzia nyumbani. Hivyo basi, idara na kamati maalum za JMAT ziguse kwanza ustawi wa maisha ya wana JMAT, kisha zitoke nje kugusa wananchi wetu wa Tanzania, nchi jirani na duniani kwa ujumla. Ndugu wajumbe, kikao hiki kinatoa nafasi ya kutafakari mafanikio na changamoto zilizokuwepo, huku tukiweka mikakati ya kuboresha maeneo ambayo hayakufanya vizuri. Hivyo basi, naomba kila mmoja wetu atumie muda huu kikamilifu kwa kutoa mawazo mbadala na mapendekezo yatakayosaidia kufanikisha malengo yetu kwa pamoja. Ndugu wajumbe, naomba niwahakikishie kuwa JMAT imejipanga kikamilifu kuhakikisha kwa mipango yote itakayopitishwa itatekelezwa kwa wakati na kwa ufanisi mkubwa na kwa kuzingatia viwango vya juu vya uwajibikaji. Tutaendelea kushirikiana kwa karibu na kila mdau ili kufanikisha maendeleo tunayoyatarajia. Kwa kumalizia, napenda kurudia tena kuwapongeza kwa kuandaa kikao hiki muhimu. Ni matumaini yangu kuwa maazimio mtakayofikia yatakuwa na mchango mkubwa katika kuboresha utendaji kazi wa idara kuu na hatimaye kufanikisha maendeleo endelevu kwa idara nyingine zote na kamati maalum. Kwa haya machache, naomba nitumie nafasi hii tena, kwa sababu hapa tuna mjumuiko wa viongozi wa dini mbalimbali, tuna viongozi wa kiserikali katika jumuiya hii. Niwaombe sana, hivi sasa kuna tatizo la ukatili wa kijinsia nchini. Tumesikia maeneo mengi ukatili huo unafanyika, wengine unahusu watoto wadogo, kina mama na watu mbalimbali. Nitumie jukwaa hili kuwaomba viongozi wa dini, najua mnaendelea kufanya Maombi siku zote mmeendelea kuelimisha jamii yetu hii, lakini niombe tuendelee kuongeza nguvu katika kuendelea kutoa elimu kwa jamii, hususani masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu inaonekana ni kitu ambacho kinaendelea mara kwa mara. Ni juzi tu mnasikia mama kamchinja mtoto wake, baba kalawiti mtoto na mambo kama hayo. Haipendezi kwa nchi yetu hii. JMAT kama taasisi ambayo inashiriki na kusaidia sana kuleta maridhiano, lakini kuhakikisha amani ya nchi hii inaendelea kuwepo. Basi hili nalo nafikiri kwa haya ambayo imetokea, twende tukalifanyie kazi. Mwisho niwatakieni kila laheri katika kikao hiki. Naamini kabisa yale yote ambayo tutayazungumza, tutajadiliana na tukakubaliana, tutakwenda kuyafanyia kazi kwa manufaa yetu, kwa manufaa ya JMAT, lakini kwa manufaa ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki nchi yetu, iendelee kudumisha amani na utulivu. Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu, hekima na busara rais wetu ili aendelee kuitawala nchi hii katika misingi ya haki, utawala bora, lakini katika kudumisha amani ya nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nitamke rasmi sasa. Nimefungua rasmi semina hii. Asanteni.
Makofi.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.